Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Stergomena Tax amesema nchi ipo salama, hakuna matatizo ya kiusalama kama ambavyo taarifa zilivyotapakaa mitandaoni na kupelekea sintofahamu ndani na nje ya nchi. Kauli hiyo ameitoa leo jijini Dodoma wakati akizungumza na vyombo vya habari mara baada ya kumaliza mazungumzo na wadau wa maendeleo na mabalozi kutoka nchi mbalimbali na kuwahakikishia kuwa serikali inathamini mchango wao na iko tayari kufanya nao kazi katika maeneo yote hususani amani na usalama.
Naomba tu niwahakikishie Watanzania wote na dunia nzima kwamba Tanzania ni salama, hakuna matishio yasiyo ya kawaida na kwamba hakuna machafuko ndani ya nchi yetu. Tuko salama, shughuli zote zinaendelea kama kawaida. Tumeendelea kupokea wageni na wao wametuhakikishia kwamba hata baada ya hizo taarifa zilizotolewa, wageni kutoka nchini kwao wameendelea kuja kwa sababu wanaamini na wanajua kwamba Tanzania ni nchi ambayo ni salama kwa miaka yote, na kwamba endapo kuna tatizo lolote dunia inabadilika, wako tayari kufanya kazi na sisi. Lakini tuliona tusiishie hapo, tuwaite wenzetu wadau wa maendeleo na wenyewe tuweze kuzungumza nao. Kwa hiyo madhumuni ya kuwaita wadau wa maendeleo, kwa sababu hizi taarifa zilitapakaa ndani ya nchi lakini na nje ya nchi. Madhumuni, nimekutana nao asubuhi hii, tumezungumza vizuri kabisa. Cha kwanza ilikuwa ni kuhakikishia kwamba nchi yetu ni salama kabisa, hakuna matatizo ya kiusalama. Lakini la pili ilikuwa pia kuwashukuru wale wote ambao waliendelea na shughuli zao, kwa sababu kwa taharuki ile iliyotokea, balozi zote zingeweza kufunga, balozi zote zingeweza kuambia watu wao msije Tanzania, kuna machafuko, lakini waliendelea wote, wamekiri kwamba waliendelea kufanya kazi kama kawaida na waliweza kuwataarifu nchi zao na nchi zao ziliendelea kuja Tanzania. Kwa hiyo athari ikawa imepungua.